Tena mtazamaji wetu wa runinga ya Hope Channel Kenya, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kwa vipindi vyetu vya siku ya leo, na hasa kwa kipindi chetu cha Storyline. Jina langu ni Catherine Yameno Ontita. Nashukuru Mungu sana kwa kunipa uhai na kunifikisha siku ya leo. Kuna wakati natembea pahali nashangaa tu, huyu Mungu kweli ni Mungu. Najua kuna watu wanapitia changamoto nyingi tena sana, lakini hao watu ukiwaona wanatabasamu, wanaendelea kumshukuru Mungu kwa mambo yote. Sasa bado ningali pale pale, nikatembea pale Kilifi, kijiji kinaitwa Mweza Ng'ombe. Sasa pale ni dadangu nimekutana naye ambaye ni mfanyikazi wa Kenya Coast Field, lakini hapa ni kwake. Dada Leah Safari, karibu sana.
Naam. Yes. Asante.
Sasa hapa ndio uliolewa.
Yeah.
Ulizaliwa wapi?
Nimezaliwa sehemu inayoitwa Chumani.
Chumani.
Yeah.
Sio mbali sana kutoka hapa lakini.
Si mbali.
Aha.
Kama kilomita 20.
20. Ulisoma pale Chumani?
Nimesoma Chumani Primary School.
Na wazazi walikuwa Wakristo?
Wazazi wangu ni Wakristo, babangu ni mchungaji, alikuwa mchungaji wa kanisa la Kisabato, lakini sasa hivi alilala.
Kwa hivyo maisha yenu yalikuwa ile tunasema nywe. Nyinyi haya mambo mengine.
Tumezaliwa ndani ya Usabato.
Ehe. Hamkuwa na shughuli ile ya kusumbuliwa.
Hata hatujaona.
Amen. Lakini kulikuwa na wasabato wengi hapa kwenu wakati huo.
Huko Chumani hakukuwa na Wasabato wengi. Ni kama babangu ndiye alikuwa Msabato peke yake pale, kwa sababu yeye alikuwa mchungaji, alikuwa anatembea sehemu nyingi, na kwao kunaitwa Sokoke, na huko ndio alitoka akanunua shamba huko Chumani. Sasa yeye ndiye amekuwa mwanzilishi wa Usabato hapo cha Chumani.
Sasa yale maisha ya kuishi nyinyi tu ndio kwa kijiji ni wasabato, ilikuwaje?
Ilikuwa ni changamoto, wengi wamekuwa wakisema dini hii ya kuabudu siku ya Jumamosi hatujawahi iona, ni dini ya devil worshippers. So watu walikuwa hawaelewi sana hii dini, na tulikuwa tunaabudu tu chini ya mti. So tumeabudu chini ya mti miaka mingi sana, tangu niko primary yote, hata secondary yote. Nilipomaliza secondary ndio walianza kutafuta plot ya kanisa. But tulikuwa tunaabudu tu hapo nyumbani. So
Sasa mkajenga.
hatukujenga hapo nyumbani. Babangu aliona si vyema tutafute sehemu nyingine kununuliwe ploti ya kanisa.
Na hatimaye watu wengine waliingia?
Watu wengine walianza kuingia, kupendezwa na mambo ya vile tunavyovaa, vile tunavyoishi, kupendana. Tukaanza tu kualika majirani, kuwapatia chakula, matunda, kwa sababu babangu alikuwa na matunda mengi sana. Maembe, paipai. So alikuwa anapenda kupeana sana. Sa wakati huo ndio alikuwa pale pale anawafanya wasonge karibu na sisi.
Sasa ukaolewa hapa.
Nimeolewa hapa.
Huyu mpenzi ulimpata wapi?
Huyu mpenzi tumekutana mikutano ya vijana, na wakati wa makambi pia tungekutana kwa sababu ni area moja. So wakati huo ndio tumekutana.
Sasa niambie ilianzaje ule urafiki?
Urafiki yeye aliambiwa umeona msichana mahali fulani, ndio hivyo akaanza kunitafuta. Tukaanza kutafutana. Sasa mimi nilikuwa nafanya attachment huko Baraton University huko. Sasa akaanza kunitafuta hivyo hivyo mpaka tukaoana.
Mulifanya harusi mwaka gani?
Tulifanya harusi mwaka
Wakati which year?
94.
94. Na mmebarikiwa na watoto?
Watoto wawili.
Amen. Maisha yamekuwaje Leah? Maisha ya ndoa?
Maisha ya ndoa hayajakuwa mabaya.
Maana maisha ya ndoa hayana graduation. Nashukuru Mungu, changamoto ambayo imekuwa ni mambo ya kazi. Yeye anafanya kazi sehemu hii na mimi nilikuwa nafanya kazi kule mjini Mombasa. Sasa ilikuwa ni kusafiri huku utembelee mwenzako, mkuje kama familia nyumbani, alafu na yeye akuje huko, hivyo ndio tumekuwa tukiishi.
Na ile familia uliolewa kwao wote ni Wakristo?
Familia niliyoolewa wote ni Wakristo, lakini wengine wanaabudu siku ya Jumapili. Kama familia moja wanaabudu Jumapili, lakini hao wengine wote ni Wasabato.
Moja. Sasa Leah, najua ulikuwa mgonjwa wakati mwingine. Shida yako ilikuwa ni nini?
Shida yangu sikuwa najua shida yangu haswa nikianza kuwa mgonjwa, but nilikuwa naanguka. Naweza enda town na faint tu huko. Nikienda kufanya shopping na faint tu mahali kokote kazini naanguka tu. Ama niamke asubuhi ninaanguka. So nimetibiwa vitu vingi, nikaambiwa ninasumbuliwa na moyo, nimepimwa moyo mara 3. Kwa sababu moyo ulikuwa unaenda mbio sana. So mwishowe ndio wakaja kusema ni ulcers. Sasa hizo ulcers ndio nikaanza kutibiwa. Nikaanza kutibiwa polepole hiyo ulcers, lakini haikutulia kwa haraka. So nikaambiwa na daktari mwingine, afadhali ufanyiwe kupimwa tena zaidi. So nilifanyiwa ile picha ya mgongo, nikapigwa hiyo picha, ndio wakasema pia niko na fibroids kwa kizazi zimemeamea nyingi zaidi ya 4. So nilienda huko hospitali ya Nairobi yetu ya kanisa, Better Living, ndio nikakutana na gaino huko, nikaanza appointment, mwisho wake nilifanyiwa operation. Na kufanyiwa operation changamoto iliamka hapo baada ya operation niliishiwa nguvu kabisa mpaka nikawekwa kwa oxygen. Mpaka mwishowe nikasema, nikapoteza matumaini ya kwamba sasa ninakufa. Na hata nilikuwa nimeambia dadangu alikuwa hapo, nikamwambia naona sasa ninakufa. Aliponiwekea oxygen nikaanza kusikia naanza kubreathe vizuri, mara inasumbua nasikia kuitoa, lakini mwishowe ilitulia, nikaanza kusikia vizuri tena, alafu nikaendelea na matibabu. Sasa vitu viwili hivi vikawa vinanisumbua, hiyo ulcers bado ina trigger na huku na kidonda. Sasa mwili likaanza tu kufura, ninanona tu, maana pia sitembei tembei. So ni mwili ukaanza kuwa mkubwa sana. Lakini nashukuru, nimeendelea tu, nimeongeza mpaka dawa za miti shamba, nakunywa kidogo kidogo na nashukuru Mungu sahii naendelea vizuri.
Sasa wakati uligonjeka, ulionaje sasa? Sababu wewe ni mtumishi wa Mungu, kwanza unafanya kazi na Kenya Coast Field na unaanza kugonjeka tu na watu hapa nje wanagonga kila aina ya chakula na hawana shida.
Mi nilijua tu ni mapito, na kama hayatapita basi naweza kulala. Nilifika wakati nikajikubali kwamba naweza kulala wakati wowote. So wasiwasi ilikuwa kama kawaida ya mwanadamu. Unakuwa na wasiwasi, hujui utapona ama utakufa, lakini nashukuru Mungu ya kwamba ilienda mpaka ikatulia. Na si ati hiyo ulcer imeisha, lakini nashukuru hainiangushi kama kitambo. Hata hiyo kukula nakula tu kawaida mara tatu, bora nisichelewe. Nakula tu mara tatu kama mtu wa kawaida.
Mm.
Unaweza kufikiria Mungu amekuacha, lakini ni mawazo ya kawaida kama vile mtu anaweza kufikiria. Lakini nashukuru Mungu, watu wengi waliniombea, wengine walifunga kwa ajili yangu, na nasikia vizuri sahi vile navyoendelea. Ndio maana napenda kumtumikia Mungu kwa hali yoyote ile.
Mm. Lakini kuna wakati ulimdoubt huyo Mungu.
Nilimdoubt na nilifika hapo mahali kweli ya kumdoubt, but nikaja tena nikasema nafanya makosa na nikashukuru, nikarelax. Unajua ukimjua na ukitoa hiyo doubt, unajiachilia kwake na unamwacha anafanya kazi yake.
Mhm. Na mume wako na watoto ulipowaeleza shida zako sasa waliona kivipi?
Ilikuwa changamoto kwa sababu mume wangu ilikuwa inamfanya mara zingine asiende kazini ili kushinda na mimi, maana nilikuwa siwezi kukaa bila mtu. Maana naweza kuanguka saa yoyote, naweza kusikia, nilikuwa naamka usiku nasikia njaa, njaa yenye inanisukuma kweli kweli mpaka wapike kauji
Mhm.
ndio nirudi kulala.
Mm.
So nilikuwa nakula usiku na mchana, ikinuka na lazima nikule ndio nisikie uzima tu.
Mhm.
So iliwasumbua hata wao, iliwasumbua sana, lakini walikuja wakazoea mpaka wao wakazoea tu hiyo hali na wakawa pia wanadumu kwa maombi kabisa.
Mm. Amen. Hivyo kuna wakati pengine ulifikiria, niliambiwa hapa kwamba watu wanapenda sana kutembelea waganga. Wanasema huu umegonjeka sababu ya mambo fulani fulani. Wewe uliyafikiria hayo?
Hayo sikuyafikiria hata kidogo kwa sababu nimelelewa hali ya kwamba hayo hatujajua mambo ya kuenda kwa waganga, hatujaamini mambo hayo kabisa.
Mm.
Chenye tu nilikuwa nafikiria ni kwamba ni mapito na either yapite ama either Mungu aruhusu ulale.
Mm. Sasa imekuwa ni muda gani tangu ufanyiwe upasuaji?
Imekuwa kama miaka 3.
Okay. Kwa hivyo unaendelea vizuri sasa.
Naendelea vizuri.
Okay. Haya sasa Leah, ulinionyesha pale kwamba pale ndio kulikuwa ni nyumba yako.
Naam.
Ulijenga hii nyumba mwaka gani?
Nilipoolewa hiyo nyumba ilikuwa ya matope, lakini ilikuwa imepigwa plasta ya matope na ilipakwa rangi vizuri hata ungejua ni ya matope. Lakini mwishowe tukaja tukaanza kuibadilisha polepole, kuweka mawe polepole mpaka hiyo tulikuwa tumeitengeneza mpaka last year but one ndio tulikuwa tume at least inakaa standard nzuri kidogo.
Mm. Ilikuwa ya room ngapi?
Ilikuwa room 3.
Mm. Sitting room na mabedroom.
Sitting room na bedroom ya watoto, msichana na mvulana na yetu pia.
Mm. Kwa hivyo hapa ndio kulikuwa kwako nyumbani.
Hapa ndo kulikuwa kwangu.
Mm-hmm. Na ulikuwa umeinvest kabisa.
Ni hiyo nyumba peke yake, sikuwa nimefanya mambo zaidi.
Mm. Ulikuwa unatembea hapa mara kwa mara?
Ma weekends mara kwa mara, nikiwa niko leave ni hapa hapa. Nilikuwa tu tuko na ng'ombe na kuku kidogo, na nilikuwa tu nimelima migomba iko pale, nilikuwa nimepanda panda kidogo pale nyuma na mboga za kula tu, sio za kuuza.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mume wako alikuwa anatoka hapa kila asubuhi akienda kazini. Mm-hmm. Halafu sasa kule kuishi pamoja na jamii kulikuwaje? Unaweza kukumbuka hayo maisha?
Hayo maisha yalikuwa ni maisha ya kufurahisha, ya kupendeza, maana kama mimi mwenye nilikuwa siishi hapa sana, wakati wowote nikiingia hapa, Sina lazima ya kuenda kupika kule kwangu. Naweza kuingia kwa mwenzangu yoyote yule nikamuuliza kuna chakula, na nitapewa kama kiko, nitakula. So tulikuwa tumependana sana hapa kwa hii boma. Ya mambo ya boma ya familia hakukosi vikasoro vidogo vidogo, lakini nako tulikuwa tumependana. Kama ni maombi, ni maombi. Mtu akiwa mgonjwa tunakuja kwa pamoja, wenye wanaweza kufunga kwa maombi wanafunga. Wiki moja, siku tatu, walikuwa wanachukua wadhifa huo wa kusaidiana.
Hivyo ilianza kitambo ama wakati uliingia ama ni nani alianzisha huo urafiki na uhusiano mwema?
Huo urafiki mimi nilipoolewa niliupata huko hapo. Lakini venye niliendelea kuishi niliona unaongezeka kwa sababu wale wenye kuamini Mungu pia waliongezeka. Wenye wengine walikuwa hawaendi tu kanisani, lakini walipoingia kanisani pia huo urafiki ukawa unaendelea kujengeka kwa sababu ya mambo ya maombi, hiyo kuworship watu walikuwa wanapenda sana.
Na mlikuwa mnaenda kanisa moja?
Tulikuwa tunaenda kanisa moja sote.
Na kufungua sabato mlikuwa mnafanya pamoja
Tulikuwa tunafanya pamoja. Hasa huu mwaka jana wenye tulikuwa tuna corona, tulikuwa tunaabudu pamoja.
hapa nyumbani?
Saa 2 tunakaa kule nje karibu na hiyo nyumba yenye shemeji yangu ni mgonjwa, ili tusimsumbue kuenda mbali. So tulikuwa tunaenda hapo kwake, anakaa hapo nje na sisi tunafanya ibada hapo nje, tunamaliza vizuri, halafu tunafanya shughuli zetu. So huo mwaka wa corona pia nimeona umetuweka pamoja vizuri kabisa.
Pamoja.
Sasa baadaye tuliposikia Nairobi Central Church wameanza ibada kwa runinga, ndio tuliingia kwa hii nyumba ya shemeji yangu. Ilikuwa na sitting room kubwa na tulikuwa tunakaa sote hapo ndani, tunafanya ibada, tukimaliza haya ni sawa.
Na watoto wenu wana uhusiano mwema na wenzao?
Watoto wetu, watoto wana uhusiano, wanapendana sana. Hata sahii wanapigiana simu, wako pamoja, wanapendana kabisa.
Sasa wakati kwanza wewe ulikuwa unafahamu kwamba hii shamba iko na shida?
Nilipoolewa kulikuwa hakuna hiyo shida, but tulikuja kuambiwa kwamba hii shamba imeanza shida na hawa mashemeji zetu baadaye.
Wakati huo ulifikiria nini? Sababu wewe umeolewa hapa hujasikia shida, alafu sasa unasikia kumetokea shida tena. Uliona kama ni shida ya kuisha ama italeta madhara kama yale ambayo tunaona sasa?
Tulikuwa tunaona tu ni shida ya kwamba itaisha na itaisha kwa uzuri. Hatukujua kwamba itakuja kuleta mambo makubwa zaidi. Tuliona ni kesi ya familia na itaisha kifamilia, familia kimya kimya bila kuhusisha watu wengi, watu wa nje. Tulikuwa tunaona itaishia tu hapa hapa.
Na wakati huo, wakati sasa kesi ilianza, uhusiano wenu na wale mashemeji ulikuwaje? Uliendelea?
Walikuwa wanachota kama maji, walikuwa wanachota hii boma yetu. Kesi ilipoanza wakaanza kuwa hawachoti, mabibi zao hawachoti, mara wanachota, mara hawachoti. Sasa tukaona wameanza kujitenga pole pole. Lakini ilikuwa inafanyika, halafu tena wanarudi, wanakuwa pamoja na sisi. Hata tukifanya sherehe za hapa, wanachangamana tu pamoja. Kama ni kupika, tunapika pamoja. Kama ni harusi, tunasherehekea pamoja. Hata tulifanya harusi hapa, mtoto wa shemeji yangu mmoja, mwezi wa 8 mwaka huu tu. Na tumeshirikiana vizuri. Kama ni mikutano ya harusi, tumekuwa pamoja, tunakaa, tunajadili, Tutachanga vipi, tutapika nini, tumekuwa tukishirikiana na wao vizuri.
Kwa hivyo huo uadui haukuwa unaonekana wazi.
Uadui haukuwa unaonekana wazi, pengine kwa mandugu wawili ndio walikuwa hawapiti hata hapa kusalimia, wakipita wanapita na huko kando, lakini hao wengine wote hawakuwa wanaonyesha uadui. Wanakuja wanasalimia vizuri, kama ni kuenda dukani wanapita na hapa vizuri tu bila kuonyesha kwamba kuna shida.
Sasa wakati ule usiku ambako walikuja kubomoa, ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa Mombasa. Nilikuwa niko Mombasa huko kwenye nafanyia kazi, nilikuwa huko. So sikuwa karibu.
Na hukuwa unatarajia kwamba kutakuwa na mambo kama haya?
Sikuwa nimetarajia kabisa. Wala hata kuota tu wote ndoto kama hiyo. Sikuwa nimefikiria kitu kama hicho ama kuwaza. Tulikuwa tunaona basi kesi inaendelea, pengine pia itaisha.
Sasa nani alikuambia kwamba kumeharibika hapa nyumbani?
Kijana wangu alipigiwa simu na kazini yake. Mimi huwa nikilala usiku naweka simu mbali. Sasa unajua hawa vijana simu zao huwa ziko karibu karibu. Yeye ndiye alipatikana. Akaja akanibishia kwa bedroom yangu. Akaniambia, mami kuna vunjwa. Wapi? Yeye anasema tu kuna vunjwa. Wapi? Nyumbani kwetu kuna vunjwa. Nasema nyumbani kwetu wapi? Ndo asema nyumbani kwetu Mweza Ng'ombe kuna vunjwa. Sasa hapo ndo tukaanza kupiga simu. Hatupati mtu wa nyumbani kabisa. Unajua kila mtu amechanganyikiwa, hawashiki, ni kelele. Hakuna mwenye anashika simu. Tukawa na wasiwasi. Tukasema wacha tuombe. Tukaomba. Tukarudi kutafuta tena watu kwa simu. Hakuna mwenye anashika simu. Sasa tukarudi tena kumpigia yule ambaye alitupigia simu, yuko Mishomoroni huko Mombasa. Yeye pia amepigiwa. Tukamuuliza mbona hawashiki? Nasema pengine wamekorogeka. Ndio tukaendelea tena kutafuta, ndio mwishowe nikampata mzee wangu. Akasema kumevunjwa kidogo tu, hakujavunjwa kidogo, hiyo bulldozer imeshika kwa kona tu kidogo. Yeye anajua niko na ulcers, nitaanza kuwa na wasiwasi mwingi na pia naweza kuanguka, hiyo ni fenti hata. So aliniambia imeguswa tu hapo kwa kona tu kidogo. Sasa tulingoja, maana ilikuwa ni wakati wa curfew, huwezi toka. So tulitoka saa 10:30 exactly vile curfew imeisha, tukaanza mwendo. Tulikuja tukaja, lakini mwendo hausongi.
Mombasa ikawa mbali.
Mombasa ikawa mbali kabisa. Tulifika hapa saa 12 kutoka saa 10. Sasa tukafika hapa, tulichukua eneo my sister in law huko Majengo. Akasema eneo ningoje tuende na wewe. Sasa tukamchukua, tulipofika karibu na hapa akasema afadhali tujisaidie ili tukifika huko tukue sawa, tunaweza fanya hivyo, kumbe hakuna hata choo. Sasa tukamwambia awe nawe muoga. Unajua mtu kama uko muoga unasikia kuenda haja ndogo. Sasa tukamtania, tukamwambia wewe ni muoga ndio maana unasema tujisaidie. Aka insist. Alipo insist tu nikasimamisha gari tukajisaidia sote huko njiani. Kufika tukasema wa, kumbe ulikuwa umesema ukweli. Hakuna machoo. Hakuna kabisa, zimeanguka, zimeangushwa. Sasa tukafika, hali ni hiyo, boma imejaa watu, maana walikuwa wamezuiwa usiku hawawezi kuingia. Sasa tuliingia pamoja hiyo asubuhi. Naona tu watu ni kilio. Ukiangalia huyu analia, kila mtu analia. Sasa unashindwa nani hata utamsalimia. So Hiyo ndio iliyofanya.
Ulikuwa na watoto?
Nilikuwa na watoto. Tulikuja pamoja maana watoto wanasoma mjini kule Mombasa. So tulikuja na wao pamoja.
Wakaona nyumba yao haipo.
Wakaona nyumba yao haiko, iko chini. Najaribu kuzunguka kama ni ukweli ama naota ama ni vipi, lakini ikawa ni hivyo, nyumba hakuna. Nyumba iko chini.
Sasa hiyo ilikufanya aje? Ulisikia aje?
Tulisikia vibaya sana. In fact hiyo ulcer ndo iliinuka kweli kweli, nikaenda dukani pale, nikanunua maziwa, lakini nasikia kama haitoshi. Nikarudi tena. Na tunakaa hapo unashindwa sijui ushike gani, ushike lipi, sijui usalimie watu. Ilikuwa ni confusion kila mahali, hujui ufanye lipi. Unajaribu kushika vyenye vimebaki, utoe, vingine vimegandamana huko ndani. Mwisho wake unaacha tu unaangalia. But nashukuru watu wa kanisa walikuja. Watu wa Kilifi Central, Kilifi East, wote walikuwa hapa. Walikuja na walikuwa wanasaidia. Walijigawa kwa kila nyumba wanasaidia kutoa vyombo na kuvikusanya. Mimi pia mandugu zangu walikuja wote, walikuwa hapa, wakaja kunisaidia kutoa vyombo. Na pia hiyo siku mvua ilinyesha. Unatoa vyombo pia vinanyeshewa. Unaweka pale kando, mvua pia inanyesha. So tunashukuru wao watu wa kanisa walitusaidia sana, walipika chai, wakagawa kwa kila mtu. Sijui walitoa wapi hiyo pesa, walipika chai na mkate wakagawa. So tunashukuru sana kwa ukarimu wao vile walivyotutendea.
Sasa na wakati huo hao majirani ambao walifanya hiki kitendo walikaribia hata kidogo?
Hapakukaribia, hatukuwaona kabisa. Hatukuwaona kabisa huko kwa boma yao, milango ilikuwa imefungwa, hatukuona hata watoto kabisa.
Sasa Leah, watu kama hao unaweza kuwasamehe?
Watu kama wao unawasamehe kwa sababu katika sala yetu ya Bwana inasema wasamehe wadeni wetu. Usipowasamehe wewe nawe Mungu hatakusamehe. Mimi huwa naenda pale naenda kuwasalimia. Nikija kutoatoa vitu vyangu pale, naenda kwa sababu hakuna choo hapa, naenda kuomba mahali kwa kujisaidia huko huko kwao.
Na wanakubali?
Wanakubali, hawawezi kukataa.
Hauogopi kwamba wanaweza kukupiga?
Hata siogopi, siogopi.
Yaani ukiwaona hivi husikii kama moyo wako unaharibika, roho yako inachafuka, mambo kama haya?
Unasikia, siku za kwanza kwanza ilikuwa ni inashika sana, unasikia una hasira, lakini unajikaza. Kwa sababu tunaambiwa kwamba tumezungukwa na mashahidi. Na watu wote mtaa huu wanajua sisi ni Wasabato, tunaenda kanisani. Na tukiwashikia hasira, hatutakuwa tumehubiri. Kwanza vijana walikuwa wameshikana wa boma hii, wanataka kwenda kuwaandama. Hata mmoja alikuwa na kisu, wengine walikuwa na mawe, walikuwa wanataka kwenda kufanya revenge. But Mungu wa mbinguni naye halali, alifanya wakawa wagonjwa wote. Walipoenda hospitali daktari alisema wana infection. So walikuwa wagonjwa wote, wakawa helpless, hawawezi fanya chochote. Baada ya hapo wakawa sawa wote. Sasa mmoja ndiye alishuhudia ya kwamba walikuwa wamepanga kwenda kufanya revenge. Namshukuru pia executive director wetu Pastor Daniel Yeri, alikuwa hapa na sisi. Alikaa hapa hiyo sabato yote, alikaa hapa mpaka saa 3 ya usiku ndio alirudi kwake Mombasa.
Sasa hivyo usiku huo wa kwanza sasa baada ya kubomolewa, nyinyi familia nyinyi wote hao mafamilia wote mlienda kulala wapi?
Tulitawanyika. Wengine walikaribishwa na majirani huku, wengine ndio walienda huku kwa makazi zetu, na sisi ndio tulienda kwa hiyo shamba huko.
Ulikuwa umejenga huko?
Tulikuwa hatujajenga, tulikuwa tumeweka ka structure vile ukienda shambani kuna mahali kwa kupika chakula. Hivyo tu. Hakana mlango, hakana nini, ni mabati tu. Hata ndani ilikuwa mchanga na miti miti imemea hapo. So tulipofika pale tulienda kulima, tukakata hivyo visiki, tukachukua chandarua, tukaweka chini, halafu tukaweka mattress juu. Hivyo ndio tulianza kuishi hapo. Nyumba haina mlango, unalala, unaangalia, unaona nyota nje.
Tucheke tu sababu tutafanya.
Hiyo siku hatukulala, tulipiga tu story mpaka asubuhi ndio tulilala na mchana, maana mahali ni pageni na ni msitu. Saidi hii ni msitu, huku ni msitu, mbele ni msitu, nyuma ni msitu. Sisi tuko katikati. Mama jirani wako mbali mbali kabisa. So tulikaa pale. Tukakaa hapo usiku wote, tulipiga story tu mpaka asubuhi. Maana pia tulikuwa tumechoka. Tukakaa pale. Na kijana wangu alibaki huku. Maana walikuwa na huo mpango wa kurevenge, ulikuwa haujakamilika. Sasa alibaki huku, tukimuuliza nasaidia saidia huku wengine, nasaidia saidia, lakini haikuwa kusaidia. Ilikuwa mpango wa kurevenge. Lakini tunashukuru Mungu kwamba haikufanyika. Haikufanyika.
Sasa leo kuna mtu anapitia changamoto, pengine hata sio nyingi kama zenu hapa, lakini pia mambo ya ile chuki ambayo inaleta hasara kama hii. Unasema, huwa nasikia watu wanasema kwamba nitamsamehe lakini sitasahau. Wengine wanasema sitamsamehe maisha yangu yote. Yaani ukiangalia manyumba hapa nimeambiwa ni zaidi ya 11. Hizi familia zote watu wamepita hata 30 wakiishi hapa. Hapa ndio nyumbani kwako, ndio nyumbani watoto wako wanajua, hawana fahamu nyingine ya nyumbani kwingine. Ni nini kimefanya ukasamehe hawa watu?
Najua kama huna msamaha hakuna mbingu kwako. Na vile sisi tumemkosea huyu Mungu wetu, tunamkosea mara nyingi sana na yeye anatusamehe. Soso sisi pia tukikosa kusamehe hatutaona hiyo mbingu. Tunahesabu tu kama wale hawajui wafanyacho, kama vile Yesu alivyosema, wasamehe Bwana, hawajui wafanyacho. Wale pia hawajui. Wangekuwa wanamjua Mungu. Tulipoishi na wao, tuliwaonyesha kanisa, na hata walikuwa wakienda kanisani na sisi. Hata kuongoza saba skuli, wangeongoza saba skuli vizuri sana. Lakini mwisho wake walichagua kuacha kuenda kanisani. Kwa hivyo na mimi nawaelewa kwamba hawajielewi. Wangekuwa wanamuelewa Mungu na kumjua, wangekuwa wana hofu. Lakini hata saa hii wametulia. Wangekuwa wamesema basi hata tulidanganywa na shetani, tusameheni. Hawajawahi kuchukua hiyo wadhifa huo wa kusema basi tunaomba msamaha, bado. So ni kuonyesha hawajijui, wanaona wanaishi hao wenyewe, hawamtumaini Mungu hata kidogo. Sasa wanaona wamepata ushindi, lakini haya yote ni ya dunia. Maana mtu akifa anazikwa tu sehemu ndogo kabisa, na hili shamba si wataliacha bado. So ni kuonyesha kwamba hawajajijua, hawamjui Mungu.
Hivyo ndio maana unawasamehe wewe.
Mimi nawasamehe na bado naomba Mungu anipe kibali cha kuwasamehe. Maana unaweza kusema umewasamehe, lakini saa zingine unasikia tu unaanza kufanya reference. Sasa ni kuonyesha msamaha bado haujakamilika. Ukikamilika hutayahesabu hayo yote yaliyopita.
Sasa hivyo nataka kuniambia kwamba hata wale ambao wamepitia changamoto na bado wanasikia huku mioyoni mwao wanaumia, wamepoteza mashamba, manyumba, hata wengine wakapoteza family members. Hivyo unawaambia wasamehe mtu kabisa.
Hiyo ndiyo Injili. Ukipiga simu tunasema mzigo, achilia mzigo. Ukiongea na mwenzako unamwambia wachilia mzigo. Tusipoachilia mzigo, sisi pia hatutapata msamaha. Kwa hivyo huwa ukiongea na mwenzako unamwambia waachilia mzigo. Ukiwachilia mzigo, ni Yesu ndio atatubebea mzigo, maana sisi hatuwezi. Si tunashukuru Mungu tuko hai, na kama tungekufa ndani ya hizo nyumba, wangebomoa na tuko ndani ya hizo nyumba, singekuwa tunaongea mambo mengine. Lakini tunashukuru Mungu tulikaa nje na Mungu yote akatuhifadhi hivyo vyote, si ni kushukuru Mungu.
Nimeshukuru sana Leah.
Asante.
Mungu akubariki.
Asante.
Basi mtazamaji, umesikia kutoka kwa dada Leah Safari kwamba usiposamehea mtu na wewe mbinguni hausamehewi na hauingii hata hivyo. Hivyo ndio Mungu anasema, usamehe mwenzako na Mungu naye atakusamehe. Na kule kusamehea ni kuachilia kabisa. Anasema achilia mzigo. Yaani maana yake hata ukiona yule adui ni kama hakukufanyia lolote. Naomba kwamba ikiwa unapitia changamoto ya kushindwa kusamehe mwenzako, uachilie mzigo. Basi tutachukua break kidogo, tukirudi basi nitakuletea mgeni mwingine. Usiende mbali. Tulia tu pale pale, endeleeni kunywa maji. Kawaida mimi nakuambia unywe maji, eh? Basi kunyweni maji. Karibu tena mtazamaji wetu wa runinga ya Hope Channel Kenya, na kukaribisha. Mimi siku hizi naishi Mombasa. Basi we tulia pale pale, najua Nairobi kuna baridi na mvua, lakini hapa tunaota jua nzuri na joto bwana, hata miguu haiumi sasa. Haya, sasa katika awamu ya kwanza ya kipindi tulikuwa na dada Leah Safari ambaye ni shemeji ya mgeni wetu wa sasa. Anasema kwamba yeye alipitia changamoto kweli, lakini akasamehe wale ambao walibomoa manyumba yao. Sasa tuna ndugu hapa ambaye ni shemeji ya dada Leah, jina lake ni Robert Thoya. Robert, karibu sana. Wewe ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo, Msabato.
Ehe. Aha, Msabato. Ulizaliwa katika Usabato ama ulianza katikati?
Mimi sikuzaliwa kwa Usabato. Nilizaliwa nikiwa katika CPKA, wale watu wa Jumapili, lakini mkubwa wangu Ben akaoa mke kutoka kwa boma hii ya Wasabato pale Majaoni.
Ehe. Mhm.
Kwa hivyo yeye sasa akatuletea Usabato. Ilikuwa ngumu kukubali, lakini wajua kwetu tuna samaki watamu watamu wasio na magamba.
Eh.
Sasa kuwaacha inakuwa tabu. Sasa unafikiria niache hawa wote, acha sasa. Lakini sasa mwishowe nikaona hata kama ni watamu, lakini kwa Yesu ni kutamu zaidi. Kwa hivyo nikaamua kabisa.
Ukweli ulishinda mambo mengine yote. Kwa hivyo umekuwa Msabato tangu lini?
Toka 1991.
1991. Amen.
Hapo sasa nilikuwa nimeoa, nimeona sasa ni nini tena.
Mhm.
Nikaona sasa tukakaa na mke wangu tukasema tusiende huku, tusiende huku, tutawasumbua watoto. Sasa sisi tukae mahali pamoja. Tukisema sasa mimi naenda Sabato, wewe uende Jumapili, Si vizuri, tumeona ule ukweli wa Sabato, kwa hivyo wacha twende kwa Sabato.
Mm. Amen. Maisha yamekuwa kivipi sasa kama Msabato? Yalikuwa mazuri ukiangalia na yale mengine ya kitambo?
Nashukuru maisha ya Sabato, usabato imenisaidia. Mimi mwenyewe ajira zangu hazikuwa za pesa ya juu, lakini kwa sababu ya kukubali mwito na kukaa katika Yesu imeniokoa hata familia yangu. Karibu namaliza sasa, amebaki mmoja tu aende amalize college, lakini wale wengine kila mtu yuko mahali kwake, na watoto wanne, wavulana watatu, msichana mmoja.
Mm. Una watoto wangapi? Aha. Na msichana mmoja. Aha. Sasa hivyo ulizaliwa hapa?
Mimi sikuzaliwa hapa, lakini kama kuna mtu amekaa hapa muda mrefu ni mimi.
Mhm. Ni wewe. Aha.
Maana mimi ndiye nilikuja kuanzia kusoma nikiwa hapa. Lakini wakubwa zangu kuanzia mkubwa wangu yule tumefatana, wao walisoma kule tulikozaliwa Ganze. Lakini mimi nikaonekana nikadogo, nikasema wacha akakae kule na nyanya yake, maana nyanya ndiye alikuwa hapa peke yake.
Mhm.
Sasa ananiosha, naenda Kibarani 1967 that is. Haya, nikija jioni ananipikia, haya mpaka nikakua, nikamaliza 8 7, nikaenda form 1 Kilifi Township, hapo hapo tena day tena. Sasa huku hata nilikuwa sasa nimepata wenzangu, tuko wengi tulikuwa tu, lakini hapo mwanzo nilikuwa mimi tu na nyanyangu.
Mm. Mm. Hapa sasa wewe kabisa ndio nyumbani.
Kabisa. Hapa ndio nimekulia tokea hata sijijui mpaka sasa, hata mimi nami na wajukuu.
Mm. Mm. Mhm. Sasa mambo ya hili, tuseme mambo sasa mlipoanza kufahamu kwamba kumeanza kuwa na kesi juu ya shamba hili na ni watu ambao nyinyi mliwaleta kuwasaidia, ilikuwaje kwako?
Okay, nilianza kusikia kuona hatari, lakini nikasema sisi tu wamoja, nyanya yetu na nyanya yao tumbo moja, na mimi ninawajua vizuri hao nyanya zangu, maana wote walikuwa hapa na walikuwa wananisaidia tokea ni mdogo. Kwa hivyo tulikuwa naona tu wale ndugu zetu. Kwa hivyo iliyobaki labda tukae au waje kama ndugu waseme, ai, sasa tutafanyaje? Hii haya mambo yalitendeka. Sasa saa hizi tukae tuone kama tutafanyaje hii shamba, hata kama ni sehemu tuwape na sisi tuwe hapa. Maana sasa wao baba yao aliandikisha, lakini halafu akatupatia tukapata akasema anauza na akaondoka, na sisi tukachukua hata miti akatuuzia miti yake huyo baba yao, kila kitu alituuzia. Hivyo tukawa sasa tunajua sisi ni yetu, lakini wale ni ndugu zetu, hatuwezi kuwanyima mahali. Lakini tu uhasama ukaingia kwamba sisi tuliwanyang'anya. Kwa hivyo sasa ikawa sasa ni sumu, sasa wanataka kurudisha shamba yao. Sasa tukawa sasa tunajua hapo sasa hatujui itakuwaje, lakini japo tulikuwa tumepiga hatua, tumepata hata title deed.
Mm.
Najua hata kama ni chochote, lakini waje tuelewane, iwe sasa hakuna shida, na sisi hatuwakatai, hata sahihi hatuwakatai.
Mm. Sasa usiku ule walianza kubomoa ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa nimelala kwa nyumba yangu hapa hapa tu.
Mm.
Sasa hata nilisikia tu hizo kelele, mkaza mwanangu wa yule kakangu mkubwa, basi yule mtoto wake first born wake wa kiume ndiye alitoka mbio akipiga nduru, tunavunjiwa, tunavunjiwa. Sasa nikaona tu choo ya kwanza pale imevunjwa. Nikitoka tu nikaona hiyo choo imevunjwa. Kulikuwa na kibanda cha mkaza mwanangu ikavunjwa tayari pale. Sasa ikaja upande huu nyumba hii ya mtoto wa huyu brother yangu mkubwa, nayo sasa inavunjwa nikiona. Hai, sasa nikasema hai, hii nini? Sijaona, nasikia tu na kuona kwa runinga watu wanavunjiwa, lakini mimi sijaona hii.
Sasa ikaanza hapa nyumba ya kakaangu mkubwa ambayo sasa ilikuwa ina watoto, ndio sasa ilipokuwa wanataka kuvunja mbwa kuna watoto, wakaacha hiyo, wakavunja jiko lake, wakavunja na nyingine. Watoto walipotolewa wakaanza kuvunjwa. Sasa tunaambiwa tu toa vitu, toa vitu vyenu na sisi tuna au tutavunja na vyombo vyenu. Sasa dakika 5 utatoa vitu gani? Utatoa labda mattress tu basi, lakini vitanda vyote, wardrobe, ma sofa set, hata ndio yale skeleton sasa imekuwa imevunjika vunjika vitanda, hakuna kitu. Tumeokota. Nikuachia tu Mungu atatupatia. Hata kama yeye vimeenda. Hata Ayubu alisema hatukuja na chochote, tulikuja tu sisi watu na tutarudi sisi. Kwa hivyo tumwachie.
Lakini sasa ulisikiaje moyoni na hao ni watu ambao umekuwa mkiishi pamoja hata mkawasaidia? Yaani uliona aje sasa?
Nilisikia mbaya sana. Na kitu cha ajabu ni kwamba wao hawakutoka hata mmoja. Walikuwa tu wanasikiza tu hizo kelele, tunavunjiwa, watu wanalia hivi, lakini hata wamelala. Kwa hivyo they were sure that something is happening, na walikuwa wanahakika kutatendeka. Kwa hivyo tukavumilia tu, tulisikia mbaya, lakini sasa ufanyeje? Hakuna, tumwachie tu Mungu. Ndio sasa yetu ilikuwa ni maombi, kuimba na kuomba. Tunaimba tu na kuomba, tunaimba tu na kuomba, tunaimba na kuomba tu, basi hakuna kitu chengine unaweza fanya. Kijana wangu mdogo anafanya na Navy, akaja akawauliza, ai, na nyinyi mnafanya hii? Alikuwa amekuja tu hiyo jioni hiyo, mbia mnafanya hii sasa, court order iko wapi? Alipigwa rungu mpaka ikakatika, akarudi huko. Sasa akaona hata kama niko Navy na hawa polisi wote hawa, hata siwezi kuwafanya chochote, wacha wafanye. Lakini Mungu ni mkubwa. Walivunja zote nyumba zote. Walipovunja nyumba ya last born wangu na kudhihaki Mungu, maana sasa watu walikuwa wamekaa chini ya miti wanaomba huko kule nyuma kabisa. Polisi kama 15 hivi wamegadi hivi hapo mahali wanavunja, wengine wako huku kama watano hivi na wengine wako round huko. Sasa wanasema nini sasa mnaomba nini hapa, mnafikiri ni kanisani? Tukamwambia ai, sisi tunaomba Mungu wetu. Sema sasa mmoja akasema praise God. Akasema amen. Kusema amen, ile tinga ikazima, ikazima ni ikazima kabisa ile mataa. Na dereva aliposhuka kujaribu kukagua ni nini hapo chini, kama ni kitu gani, ikatoa tu sauti twi. Yule kijana wangu, kwa sababu ni mechanic, yule anafanya Navy, akanambia, "Daddy, si umesikia hiyo kilia? Hiyo gari hiyo tinga haitafanya tena, hiyo kwisha mambo yake." Kama pia kweli? Akasema hiyo haiwezi kufanya chochote. Akajaribu akajaribu, alipopanda yule dereva kuwakisha taa ikafanya. Anajaribu sasa kuweka on ili ile jembe ienuke. Ikawa sasa haifanye tena, inafanya kutingisika tu, ikabaki hivyo. Sasa wakaanza kuuliza, wewe si uvunje hiyo nyingine, hizo nyumba nyingine. Sasa ukawa kuna nyumba zimebaki kule. Hii tinga haiwezi kufanya kazi. Aka nini imeharibika? Sasa hii kazi gani? Wacha basi turudi, geuza. Wakageuza, ikajikokota sasa, ikarudi. Lakini hapo ndio nilikuwa najua Mungu ni mkubwa. Mungu si mchezo na usimchezee. Walikuwa wamelewa na wanatutusi. Hata Bwana Alea alikuwa anaimba huku anatoa vyombo, alipoenda akapigwa kofi, wewe mzee unafanya nini? Akasema hata unanipiga kofi kwa sababu ninatoa vyombo nikiimba na kuomba. Haya sawa, kaendelea tu. Sasa ndio ilikuwa hivyo siku hiyo.
Sasa maisha yameendeleaje?
Maisha ni magumu, ni magumu maana sasa hii hata nilikuwa nikisema tumekuwa wakimbizi katika sehemu yetu, hata si nchi nyingine au province nyingine, just on our own area. Kama mimi sasa nimepata tu uhifadhi kwa mama mwingine wa Kijerumani pale, amesema tulikuwa tu ni rafiki, alikuwa anataka mahali, nikamwambia njoo, akaona na akanunua. Sasa kwa vile alipata hapo mahali kupitia mimi, aliposikia wakati huo alimana alitumiwa tu hizo picha huo usiku, na akasema sasa utafanyaje? Nikamwambia sina la kufanya. Akasema basi nenda ukachukue room moja hapo ukae na vyombo vyote vile unataka uweke, ndio kaweke kwa compound yangu. Kwa hivyo hapo ndio nimeweka vyombo vyangu nikiji kutafuta sasa nitaanzia wapi tena au nitafanya vipi. Nikaweka hapo. Kuna kijana wangu mkubwa, mke wake anafundisha kwa shule nyingine hapa. Sasa hawezi kuondoka na mjukuu naye anasoma hapo. Sasa ikabidi hao nao hatuwezi kwenda kukaa kwa hiyo rumu moja. Tukajaribu kutafuta kanyumba kakurenti. Sasa wamerent hapo, tuende tuka kule kule, nije nilale hapo kwa hiyo room moja mpaka nitakapokuwa sasa nimeweza kupata mahali ambapo naweza kujistiri vizuri. Nimejenga kanyumba kangu jenga, maana sikuweza kununua, sijanunua hata kashamba, sijanunua hata kaploti. Hata ni watoto wangu ndio niliwaambia, jameni, mimi sikununua, nilikuwa nawaangalia nyinyi, lakini sasa hii nunueni mashamba na hata viploti.
Sasa Robert, unajua kweli hayo ni mambo magumu. Huna plot popote, huna kazi sasa sababu umestaafu na ulikuwa unategemea hapa kwako nyumbani. Ni nini kinakufanya ukaendelea kumpenda Mungu?
Okay, Mungu yeye ndiye mwenye kutoa na yeye hata akiruhusu kuchukua atachukua. Kwa hivyo sasa naangalia kuna kitu ambacho najifunza katika ule mnara. Ule mnara ule waliokuwa wanajenga ili wawe karibu na Mungu.
Ule wa Babel.
Sasa naangalia pengine Mungu alikuwa ile kukaa hapa ana sababu zake, aliona si hawa watu waweke mbalimbali
Ni watawanye. Wakasambaza injili.
waende wakasambaza injili. Sasa wakikaa hapa hata watasambaza injili kwa nani? Labda Mungu alikuwa ana sababu, maana Mungu hawezi kuwa aliruhusu hivyo na alikuwa hawezi kushindwa kutoruhusu hivyo, lakini kama aliruhusu ana sababu. Kwa hivyo mimi huwa nakaa nasema huyu Mungu ana sababu, pengine alikuwa anataka tuende mahali zingine, si tumeujua ule ukweli, tukaueneze kule kwengine.
Lakini sasa kule kuwa na umoja wenu hapa kama familia, mkiomba pamoja, pengine siku ya Ijumaa na kushirikiana kwa mambo mengi. Unaona aje sasa? Unajisikia kama uko lonely pahali upo, inakuwaje? Bado mna ule umoja ama imekuwaje?
Okay, nashukuru. Maana sasa hata kama tuko mbalimbali, lakini Mungu ametuweka katika mawasiliano ya karibu sana. Si kama zamani. Zamani sasa ilikuwa ukitaka kuenda kumuona ndugu yako mpaka uende utembee sana. Lakini saa hii nashukuru, unaweza hata kama yuko mbali unapigia simu unamwambia, ai, halo, umeamkaje huko, uko sawa? Ah, vizuri. Haya, ule nako hivyo. Kwa hivyo najisikia bado tuko pamoja.
Mko pamoja. Na wewe sasa hufanyi kazi yoyote?
Mimi sifanyi kazi yoyote.
Kwa hivyo mambo ya kila siku, mahitaji ya kila siku unafanyaje?
Hiyo sasa nimeachia watoto wangu kusema kweli. Wao sasa wanunue waweke hapo. Haya, tule, wakija tule, wakiwa wako kazini, haya Wawe huko, lakini wanajua kisha wazazi wao wako tu safe na also they are well equipped.
Na mpaka sasa wanaendelea kuwasaidia.
Kabisa. Hata jana hii weekend walikuwa hapo wawili.
Amen. Amen.
Mmoja ninaye huyo ninaye sasa bado hajamaliza college, kwa hivyo alifunga. Kwa hivyo I had three quarters of my family hapo.
Amen.
Alafu yule mwingine sasa yuko mbali kidogo, ni msichana na yuko Mariakani.
Yeah.
Yeye anafanya kibarua huko, ni mwalimu huko. Kwa hivyo yeye hakuweko, lakini hawa wengine wote tulikuwa nao. Kwa hivyo still nashukuru na Mungu ni mzuri.
Mungu ni mwema.
Maana pengine kama ingelikuwa sasa hawajaanza kazi, sijui ningelifanyaje, lakini sasa nashukuru hata kama si kikubwa sana, lakini kama kinaweza kutushibisha na pengine watafute tafute tupate mahali watuweke hapo, nitatoka huku kwa wenyewe na huku kukodisha, tuachane tuende tukapumzike mahali ambapo sasa hatuna shida.
Nashukuru sana Robert. Mungu anakupenda.
Amen.
Kukua hai naamini ndio kitu cha muhimu sana, sababu Biblia inasema itakufaidi nini ukiwa na mali yote na upoteze maisha yako?
Kabisa kabisa.
Hakuna kitu.
Hata siku hiyo nilikuwa nawaambia sasa wao wanataka hii, lakini hii ni ardhi na itaishi, tutaiacha hapa. Hata wakipewa leo yote na wangonjeke wakufe, wamepata nini?
Haina faida.
Hakuna faida yoyote.
Haina faida.
Kwa hivyo mimi kama angelikuwa wanakuja saa hii na tukae, tungesema sisi hii ni shamba ya nyanya zetu, wacha tugawanye katikati, nyinyi mkae kule, sisi tukae huku na tuishi, na tutakuwa na amani zaidi kuliko hivi. Lakini sasa hatujui wenzetu wanawaza nini. Kwa hivyo wacha tumewachia Mungu.
Achia Mungu. Tunashukuru. Mtazamaji wetu, sasa tumefika kikomo cha kipindi chetu cha siku ya leo. Tunashukuru Mungu sana kwa sababu kuwa na matumaini kwa Mungu ni kitu cha maana sana katika maisha yetu. Na najua kwamba kuna wakati pia unapitia changamoto fulani mpaka unasema, sasa kama sina shamba, sina nyumba, haya ndugu Robert hana kazi pia na hana kwake kwingine sasa. Na alikuwa na kwake, lakini anasema kwamba anaamini kuna sababu. Kwa hivyo zile shida unazozipitia pia kuna sababu. Mungu akusaidie utulie ndani yake ili ujue sababu ilikuwa ni nini. Basi tunafika hapo, tumeweka nambari yetu ya simu hapo chini ya runinga yako. Halafu ikiwa ungependa kufanya lolote kwa jamii hii, tupigie simu, tuandikie na tutakuelekeza jinsi ya kuwasaidia. Basi siku ya leo Mungu akubariki. Endelea kutazama vipindi vingine vya Hope Channel Kenya na endelea kumtukuza Mungu kwamba anakupenda.